Dakika 5 na Mchungaji Jonas Singo. Nikukaribishe leo tunapoangazia bonde la Akori. Maana ya bonde la Akori ni taabu. Kisa cha bonde la Akori kinatoka katika kitabu cha Joshua sura ya 7. Familia ya mtu mmoja aliyeitwa Akani ambaye aliitaabisha sana Israeli kwa kuchukua kitu kilichowekwa wakfu pale ambapo Mungu alibomoa ngome za Yeriko. Akani mwana wa Zabdi akachukua kitu kilichowekwa wakfu na akakificha. Na ndipo Israeli walipokwenda kupigana na Ai wakapigwa kipigo na kichapo kizito. Na walipotafuta katika tafuta tafuta yao, ikaonekana kwamba Akani alichukua kitu kitakatifu na akakificha. Na ndipo Israeli wote wakamchukua wakampeleka katika bonde la Akori na wakampiga kwa mawe, yeye na mkewe na watoto na vitu vyao vyote, wakachoma moto, wakapiga kwa mawe. Bonde la Akori, bonde la taabu, bonde ambalo halina matumaini. Nini inakupa katika mabonde na milima ya maisha? Dakika 5 na Mchungaji Singo. Nini inakupa mabonde na milima ya maisha? Rafiki yangu, unaweza kuichukua familia yako kwenye bonde la Akori kama hutakuwa mwangalifu. Uwe mwangalifu, bonde la Akori lisije likawa sehemu ya maisha yako. Bonde la Akori, Akani alishuka bondeni, mahali ambapo alisahaulika, mahali ambapo ametokea kuwa mfano mbaya, mfano usiopaswa kufuatwa. Bonde la Akori, bonde la taabu, bonde la maangamizi ya familia, bonde la kupoteza future ya watoto wake Akani. Bonde Akori. Lakini unaweza kujiuliza ya kwamba haya ndiyo yote katika bonde la Akori? La hasha, neno la Mungu linazungumza vinginevyo katika kitabu cha Hosea sura ile ya 2, sura ile ya 7 na mstari ule wa 15. Hosea sura ile ya 7 mstari wa 15 anasema, nami nitampa mashamba yake ya mizabibu kutoka huko, na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini. Yawezekana huko kwenye bonde la Akori kama alivyo Akani, lakini Mungu anabadilisha bonde la Akori kuwa lango la tumaini. Bonde la Akori kuwa lango la tumaini. Yawezekana uko kwenye bonde la Akori. Yawezekana uko kwenye bonde la Akori, wewe na mkeo na watoto, na ni kama maisha ya baadaye hayaonekani kuwa na nuru. Mungu na akurudishie mashamba ya mizabibu na bonde la Akori. Mungu na alifanye kuwa mlango wa tumaini, mlango wa tumaini. Bwana anaweza kubadilisha bonde lako kuwa ushindi, bonde lako kuwa utukufu. Maisha ya mabonde na milima katika maisha, bonde lako la Akori leo libadilike kuwa bonde la tumaini, kuwa bonde la mavuno, kuwa bonde la utukufu, kuwa bonde la kufunguliwa, kuwa bonde la kuponywa, kuwa bonde la kuinuliwa, kuwa bonde la ujazo na utele, bonde la furaha na bonde la kushangilizwa. Liwe bonde la baraka na lisiwe bonde la laana tena. Dakika 5 na Mchungaji Jonas Singo. Mungu na akubariki katika mabonde na milima ya maisha.